Roho Mtakatifu, tunakualika tufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Kutoka kinaanza na wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri, ambapo alikuwepo Farao tofauti na yule aliyemjua Yusufu. Farao huyo aliwatesa sana, akawatumikisha kwa kazi nzito. Akafikia hatua ya kuanza kuua watoto wa kiume wote waliozaliwa. Musa alizaliwa kipindi hicho, akafichwa na mama yake. Aliokotwa na binti Farao, akalelewa katika nyumba ya Farao, katika nyumba ya kifalme. Musa alikuwa na alivyokuwa, kuna siku aliamua ugomvi kati ya Misri na Muisraeli, akamuua yule Misri. Alivyojua kwamba imegundulika, alikimbilia Midiani. Huko alioa na huko ndiko alikokutana na Mungu, akamwambia kwamba arudi Misri aende akawakomboe wana wa Israeli. Alienda na Mungu kwa mkono wa Musa alifanya mapigo 10 kwa Wamisri. Mapigo ya nzige, mapigo ya majipu, mapigo 10. Na lile pigo la 10 ilikuwa ni la kuua mzaliwa wa kwanza wa kila nyumba ya Misri. Na hapo ndipo Farao alipowapa ruhusa waondoke. Lakini walivyoondoka, Farao aliwafuatia na majeshi yake. Alivyowafuatia, Musa alimlilia Mungu na Mungu aliigawanya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakapita, lakini yale majeshi ya Farao yaliangamizwa yote katika maji. Baada ya wana wa Israeli kupita, Mungu alirudisha maji yakawaua majeshi yote ya Farao. Baada ya kuvuka, walimtukuza Mungu wakamwimbia wimbo. Na baada ya hapo Mungu aliwapa mana na maji kule jangwani. Mungu katika Kutoka 20 alishuka katika mlima Sinai akaongea nao, akawapa amri 10. Hawakumwona sura yake, lakini walisikia ngurumo, moshi na sauti. Akawapa amri 10. Baada ya hapo Mungu alimuita Musa mlima Sinai ili aweze kuandika Torati. Alikuwa na mbao 2 za mawe. Aliandika akiwa kule, alikaa siku 40 mchana na usiku. Huku chini wakaona amechelewa, wakamwambia Haruni awatengenezee mungu mwingine. Haruni akawatengenezea ndama ya dhahabu. Musa aliposhuka alichukia sana, akaivunja ile ndama, akavunja na zile mbao mbili alizokuwa amepewa za Torati. Lakini baadaye alizitengeneza na Mungu aliandika tena, kwa sababu zile mbao ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Mungu akataka kuangamiza, lakini Musa alimsihi Mungu na Mungu akawasamehe. Baada ya hapo waliendelea na safari na wakafundishwa kutengeneza agano, sanduku la agano pamoja na hema ya kukutania. Mwisho wa kitabu cha Kutoka.